Karibuni tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki. Hapa ndipo kuna uondo. Ndugu zangu, nilisema na bado narudia ya kwamba ukiwa kwa serikali, be very careful, kuwa makini sana. Niko na video moja nataka niwaweke ndio mjue ya kwamba kwa nini wakati wengine walikuwa wanakwamilia William Ruto kama kupe, wakati wengine walikuwa wanasema ya kwamba serikali ni ya share, kwa nini walikuwa wanatemka kama share? Ndugu zangu, tumeumia muda mrefu kwa sababu siasa ya ukiritimba, siasa ya hooliganism kwa jamii fulani kubebezwa mzigo ya madeni na maendeleo hawapati. Ikifika wakati ya kulipa deni, kila kabila iwalipa, kila region iwalipa hiyo deni, lakini maendeleo huwapati. Ndugu zangu, kimekucha na kimejulikana wazi namna wezi walikuwa wanatunyang'anya mali. Tazama hii video.
NDINDI NYORO was chairman of the budget committee, allocated roads for himself, did everything to build Kiharu.
Mheshimiwa NDINDI NYORO amejikuta mahali pabaya na bado kitamramba NDINDI NYORO. Mheshimiwa NDINDI NYORO atajiwazua zaidi, mbona ameanza majembe kulima serikali. Ndugu zangu, tumeona namna Kiharu constituency vitu zimefanywa na watu wakajiuliza, je, ni pesa ya CDF inaweza fanya vitu kama hizi? Hatimaye ukweli ya mambo imejulikana.
And part of the larger areas. Then NDINDI NYORO now doesn't want us to take debt so that Endorois, Turkanas, Somalis, Gabras, Boranas, Giriamas, maendeleo isiwafikie ili mtuite wajinga. Huyo mwambie his business is nyumbani.
Ni lazima wakati tujue kwa nini sisi ni Wakenya. Kila kabila hana haki, kila kabila hana sababu ya kufanyiwa maendeleo. But nowadays NDINDI NYORO ako mstari wa mbele kushutumu serikali iliyoko mamlaka. Anashutumu kwa sababu alinyang'anywa nafasi ya chair budget ya taifa la Kenya. Mkenya, tusiweke ukabila kwa vitu ambavyo tunaona wazi na macho zetu. Lazima NDINDI NYORO, Gachagua watuambie shida ya William Ruto mkubwa ni gani ama ni ipi? Unajua, unaweza ingia katika kwenye kwaya, we unaimba tu, nujui unaimbia nani. Uende kama unaimbia shetani ama uende kama unaimbia Maulana Mwenyezi Mungu. But those people ambao walikuwa hapo hapo katika kwenye hizo viti, nataka kuangalia scenario namna Gachagua alikuwa katika kwenye serikali, jinsi alikuwa anazungumza. Kwa sababu gani? Wakati ule ni wao wenyewe walikuwa wanafaidika kama jamii, ama alikuwa anafaidika kama Gachagua. Akatemwa, sasa ni kilio, mayowe, matusi, kejeli na majina mazito mabaya mabaya machafu machafu kwa manufaa ya kublackmail kabila zingine, pia wao wajiondoe ili wao watafute serikali ambao wao wenyewe wanaona kwamba ni wao watakuwa wanazingatiwa ama ni wao wenyewe watakuwa wanafanyiwa maslahi zao binafsi. Mkenya, mimi ni Mkenya, mimi si mkabila, mimi ni Mkenya daima, na mahali mtu amefanya sahihi nitasimama na yeye. But tunajiuliza kwa nini wakati umenyang'anywa kitu ama umenyang'anywa cheo, sasa ndio unaanza kufoka namna serikali hii ni mbovu, serikali hii haifai, mtu huyu ni mtu ambaye ni mdanganyifu. Lakini wakati ulikuwa una mega, wakati ulikuwa na meza tonge, ulikuwa unasema ya kwamba hala hablula, ya kwamba mambo ni shwari, mambo iko sahihi, serikali iko imara. Mimi ningependa kuambia Mkenya ya kwamba lazima tufanye siasa ya kimakini na tufanye siasa ya umadili. Siko hapa kufanyia wengine madharau ama kuchafulia jina ya wengine, but najaribu kuangalia angle namna katibu mkuu wa chama cha utawala, chama cha UDA, Omar Hassan anazungumuza, kuna kwa ukweli ndani yake.
Wakina Ndindi Nyoro wakati walikuwa na vyeo katika kwenye utawala wa Mheshimiwa Rais William Ruto, walituambia vitu mingi sana. Uchumi inaimarika, uchumi ni nzuri, vitu zimebadilika. Walipata serikali bila hela, ya kwamba hela ilibebwa na Uhuru Kenyatta, ilibebwa na kina Matiang'i, ilibebwa na kina Raila Odinga. But nowadays wanasifu Uhuru Kenyatta. Nowadays wanatembea na nani? Akina Matiang'i. Kwa sababu gani? Yale walikuwa wanamega ndani ya serikali halipo tena. Sasa wale ambao wanafaa kumega ni vibaya, wao hawafai kumega. Kuna scenario ambao watu wamekaa hii Kenya muda mrefu wakidhani Kenya ni yao, ni lazima wao ndio wafanyiwe yale ambao wanafaa kufanyiwa. Wakiwekwa pembeni, wanaohisi ya kwamba wao sio part of parcel katika kwenye hiyo serikali. But we want to remind them ya kwamba tutasimama na serikali iliyoko. So long as serikali iliyoko inafanya mageuzi kwa niaba ya some community ambao wamesahaulika muda mrefu, tutasimama na hii serikali. Bora tu serikali hilo inasimama na miradi ya maeneo nyingine ambayo imesahaulika zaidi ya 40 ama zaidi ya 34 years bila kufanyiwa haki, tutasimama na serikali ya Kenya Kwanza. Mimi huwa naulizanga watu ambao wanashutumu, haswa jamii ya Western na jamii ya Nyanza na jamii ya Coast. Ukitaka kujua ya kwamba tunatumika, angalia sahi Mohamed Ali, Jicho Pevu, mbunge wa Nyali, yuko mstari wa mbele kufoka, lakini asilia ya Mohamed Ali sio Mpwani, asilia yake ni Isiolo, jamaa ya Isiolo. So kwa sababu alikataliwa kule kwao Isiolo, sasa hako jijini Mombasa, badala azingatia maslahi ya wana Mombasa ama wana Pwani, ye anazingatia maslahi ya Gachagua na DCP. Naomba unisikize vizuri, kwa sababu huyu sio Mohamed Ali ambaye tulijua wakati alikuwa katika kwenye runinga ama alikuwa mwanahabari. Ni Mohamed Ali mwingine anayefanya maslahi yake kama Mohamed Ali, kwa sababu wanataka yule mtu ambaye anasimama kudanganya na kupoteza watu maeneo ya pwani la nchi. Tuende maeneo ya magharibi ya Kenya. Angalia Mheshimiwa Gavana Trans Nzoia. Jamaa alianza siasa yake nzuri, aliposhika ground akaitwa kwenye meza. Alipoitwa kwenye meza, Tawe siku hizi unasikia Tawe imenyamaza. Umaskini siku hizi unasikia akizungumza, imenyamaza. Ukabila siku hizi unasikia akizungumza, imenyamaza. Kwa sababu gani? Anafanya maslahi ya wadosi ambao wanatoka wapi? Mlima Kenya. Mimi ndio Sifuna. Mimi ndio babu, kama sio babu ni tabu. Umewahi sikia akizungumza tatizo la Mjaluo? La hasha. Never. Na hutasikia akizungumza tatizo la Mjaluo. Kwa sababu gani? Yuko mboka. Kwa niaba ya nani? Matajiri ya wapi? Ya Mlima Kenya. So ni wakati tufahamu ni mambo ipi ambayo tunahitaji kama jamii. Lazima tujiulize twahitaji nini kama jamii, kwa sababu wale ambao wanatudanganya, ambao hawa bwenyenye ambao wanatudanganya kutoka Mlima Kenya, a few, si wengi, wachache ambao ni wanasiasa ambao wako na interest ya kublackmail Mluhya na Mjaluo na Mpwani, ndio hawa hawa ambao wamechukua kina hawa viongozi wetu kwa maslahi yao binafsi, si maslahi ya jamii. Mpwani, Mkamba, Masai, Mjaluo, Mturkana, Msomalia, Mluhya, tafakari ya kwamba twachezwa na hii ngoma tunachezewa na watapeli kutoka Mlima Kenya. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara kwanza, nakuomba nipe support ya kusubscribe, like, comment, share, turn on notification ya kwamba tukiweka video mpya itakuarifu. Sijasema wote ambao wanatoka Mlima Kenya ni cartel. A few politician kutoka Mlima Kenya, haswa ni nyumba moja ambayo anatusumbua sana Mlima Kenya kwa niaba ya ujanja, ukora, uporaji ya rasilimali ya Wakikuyu na rasilimali ya Wakenya. Tunawajua. So wakati wewe mwenyewe umenyang'anywa vyeo, unaanza kulalamika. Enda pale YouTube, search Mjukuu wa Bunduki, pale search, like Mjukuu, comment, share hiyo link ya Mjukuu wa Bunduki, na Mungu atakubariki. Hadi nafasi nyingine.